Hi wapendwa, welcome back to our channel. So today I'm going to be testing Farook's Swahili. Nitakuwa namuuliza baadhi ya maneno ya Kiswahili alafu nitaona kama nafahamu maana yake. Mambo vipi?
Poa, inakuaje?
Poa kabisa. Uko tayari?
Niko tayari kabisa yani.
So I know you know so much Swahili, like it was very hard for me to even find to think of some words that you don't know.
Aha.
I don't know.
Yeah. Well, mimi upande wangu mi nahisi kwamba nimejifunzia Kiswahili kwa kupitia kuongea na watu.
You know? Yeah.
So like
Mtu akiongea unaelewa.
kama umechagua maneno ya ajabu, maneno sio ya ajabu, like maneno makubwa or like yeah, ambayo hayatumiki mara nyingi, itakuwa ngumu kwangu kuijua.
No. Sijachagua ambayo hayatumiki mara nyingi.
Because mimi najua maneno ambayo ni kawaida sana vinatumika katika mazungumzo ya kawaida.
Ya hapa na pale nini?
Yeah, okay.
Okay, so neno la kwanza, okay, kufafanua.
Kufafanua.
Yeah.
Mi nafikiri, yeah, utumie kwenye sentence.
Niitumie kwenye sentence? Okay. So nikikwambia naomba unifafanulie ile ni kitu gani?
Ah, dang.
This is a test. Huu ni mtihani mkubwa.
Fafanua. Kufafanua.
Yeah. Mtu anakwambia, alinifafanulia maana yake na nikaelewa.
Hebu rudia tena. Oh, like kueleza?
No, nimeitumia vibaya mpaka ni kama nimekupa jibu. Okay. Yeah.
Ni kama kueleza.
Yeah. Kama kuelezea, yani unafafanua, unaielezea kwa like, you know, like, yeah.
Oh, cool. Oh, yeah, that makes sense now. Yeah. Nimesha kupata, yani. Okay, sawa. So I get that one right.
You get that one right.
Hell yeah.
But yeah, ni kama nimekupa jibu though.
All right, we'll see about that.
Okay. Jibu na nini nyingine? Majira ya mwaka.
Majira ya mwaka.
Yeah.
Tumia kwenye sentence. Oh, mazuri.
Na hizi nikitumia kwenye sentensi nitakupa jibu tena.
Majira like matokeo ya
Majira ya mwaka.
majira ya mwaka.
Kuna, yeah.
Like, I don't know. Vitu ambavyo vimefanikishwa ndani ya mwaka moja. I don't fucking know.
No. Okay.
Majira ya mwaka?
Hiyo iko ngumu kidogo.
The fuck?
Okay, it's like seasons of the year. Seasons of the year, like
Oh, majira ya mwaka. Oh, that makes sense.
kiangazi, yeah.
Yeah, I gotcha. All right.
Lakini unaijua, unaifahamu?
Yeah, nakuelewa sasa, yeah.
Kwa hiyo hujawahi, ulikuwa unaifahamu au hukuifahamu?
No, nilikuwa sijui.
Okay, so majira ya mwaka ndo kama hiyo. Haya, neno lingine ni kipingamizi.
Alright. Oh, hii neno naijua. Nimeshawahi kuisikia lakini sijui maana yake.
Huijui.
Ni nini tena like kipingamizi?
Kipingamizi.
Kipingamizi ni vitu ambavyo vinatokea na ni vinakuzuia ku
Okay, umepata. Umepata. Kipingamizi ni yani kama kitu kinakupinga, yani huwezi kufanikisha, ni kama unajua, yeah, kipingamizi.
yeah, like yeah. I got that shit.
Unataka kuambia watu kwa Kiingereza? Au no?
No, that's something that I'm actually not good at. Like kuna yeah.
Like kutafsiri kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza?
Nakuwa naelewa lakini kutafsiri kwenda kwa Kiingereza inakuwa ngumu.
Ya mimi mwenyewe maneno mengine ninayaelewa kwa Kiingereza afu siwezi kuyaelezea kwa Kiswahili.
I don't like obstacles.
Yeah, something like that. Yeah, like obstacles. Neno lingine ni kanda mbili.
Kanda mbili.
Hiyo unajua nitakukamata.
Yeah, nafikiri nishawahi kuisikia lakini sijui maana yake.
Haujui.
Kanda mbili. Kanda mbili.
Napenda sana kuvaa kanda mbili.
Napenda sana kuvaa kanda mbili.
Wow. Na nilijitahidi kutafuta maneno ambayo Farook hayaelewi. Yeah.
Kanda mbili yani. Like, tumia kwenye sentensi nyingine.
Yaani ni kitu unavaa. Just in short ni kwamba ni kitu unavaa.
Kanda mbili. Okay, so I mean najua maana yake, na najua maana ya mkanda.
No? Yaani hata haihusiani na mkanda. Okay, yeah, I guess it can.
Haihusiani naye kanda mbili.
Kanda mbili.
Kwa ni aina ya nguo.
Najua unafahamu kwa neno lingine la Kiswahili.
Suruali.
Na kila siku mimi navaa.
Kaptula.
Nope.
Kila siku navaa.
Yani natumiaga natumia hilo neno lakini natumia neno tofauti. I don't know. I don't know how to tell you. Kwa hiyo huijui. Kanda mbili ni marapa.
Ni ah, shit.
Marapa ni nini?
I didn't know that.
Flip flops.
Yeah.
Yeah.
Kanda mbili. Kumbe.
Yeah. Lakini unaifahamu kwa marapa, si ndio?
Yeah.
Yeah. No, sasa Kiswahili ni kanda mbili.
Sawa.
Okay. Neno lingine kaptura unajua?
Kaptula najua.
Ni nini?
Si shorts.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni neno lingine, but nilijua hilo utakuwa unalifahamu. Msalani.
Msalani.
Yaani ukiingia hata mfano tunaenda Tanzania airport unaona neno msalani.
Uh-huh. Oh, msalani. Like maneno ambayo yanakukaribisha sehemu au
No. Hii ni neno kabisa, ni sehemu. Part of the like sehemu ya nyumba, labda kama una nyumba yako lazima uwe na msalani. I thought you knew this one, man.
msalani. So what did you say it was?
Msalani. Yaani msalani, kila nyumba, nyumba yoyote lazima iwe na msalani.
Kila nyumba ina.
Restaurant yoyote lazima iwe na msalani.
Oh, like ukiingia kwenye nyumba, like that sehemu ambaye msalani, like the sehemu ambayo msingi.
Oh my, I shouldn't be laughing at you. Eh? Yaani msalani ni no, sio msingi. Hujui msalani. Msalani chooni, baby.
Oh shit.
Yes.
Damn.
Yes. I thought you knew this one, like nime
Msalani. Najua uani, najua chooni, msalani.
uani, yes, uani ni huo huo, chooni ni hiyo hiyo, but msalani pia.
Msalani sijui.
Like remember even when we tumeshuka pale hapo tuna wanaandika msalani toilet slash toilets. Like yes.
Oh, dude, no man, never seen that shit before.
Ni neno ambalo halitu, like kawaida tutumii, lakini ni Kiswahili ambacho kipo.
Yeah. So,
Yeah, ndio maana ulikuwa ukijua, unajua tu kwa maana tofauti kwa neno jingine.
yeah.
Okay. Neno lingine kitambo sana. Yaani kama mtu akikwambia kitambo tu inamaanisha nini?
Kitambo.
Yeah.
Sijui, najua maana ya kitambi.
Kitambo yani. Mtu anakuambia kitambo sana bwana. Yaani labda umekutana na mtu hapo anakuambia bwana Farook vipi? Kitambo sana.
Si like aina nyingine ya kusema poa, sijui.
No. No, no, no.
Kitambo sana. I don't know.
Au labda umemuuliza mtu huyu ameondoka lini? Alafu mtu anakuambia kitambo sana. Au kitambo.
Oh, like muda mrefu. Muda mrefu.
It's like a while ago or something like that.
Yeah, muda mrefu.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, ni muda kidogo like yeah.
Kitambo sana. Oh, like muda umepita. Okay.
Umepita lakini sio sana. So kitambo.
Kitambo. Okay, sawa. Kitambo.
I use that sana tu mbona. Kitambo.
Hamna.
Yeah. Kibogoyo.
Kibogoyo. No way.
No.
Kibogoyo. Tumia kwenye sentence.
Yaani yule mtu ni kibogoyo.
That's not really using it in a sentence, dude.
Alright. But yani ni neno ambalo like how can I use it in a sentence?
Kibogoyo.
Like nahisi nikitumia kwenye sentence nitakupatia jibu.
Like,
Yaani mtu anaweza akawa kibogoyo, tuseme mfano tu.
that could be anything.
Yaani
Mtu anaweza kuwa kibogoyo.
ehe.
Mtu anaweza kuwa like daktari.
Yaani mtu ni kibogoyo.
Kibogoyo.
Si mtu ambaye hana nywele ni kipara.
Ah.
So yeah.
Okay, sawa.
No, mtu yeah, ana kipara.
Yeah.
So na mtu ambaye hana kitu fulani anaitwa kibogoyo.
Yeah. Ah. Okay.
Yeah. Hapo unajua nimekupatia manani ya kutosha.
Kibogoyo, eh? I don't know, dude.
This is good.
Mtu ambaye hana mikono.
Okay. Huijui tu ndugu yangu. Hujui no. Mtu ambaye hana meno.
Meno, shit.
Yeah. Je, mtu ambaye hana macho unajua?
Yeah, kipafu.
Hmm?
Au kipofu.
Nini? Yeah.
Kipofu.
Kipofu, yeah. Okay. Unajua maana ya kukanya? Kanya au kukanya? Yaani nimemkanya mtu au like kitu walikanya tusifanye vile.
Kukanya. Like,
Labda kwa mfano mimi nimemkanya Neema asifanye kitu fulani.
oh,
It's like you forbid. Ulikuwa hujui. Yeah.
oh, you can forbid.
You don't know.
Sawa, sawa.
Ulikuwa hujui kukanya.
Nilikuwa sijui.
Yaani kwamba umemkanya mtu. Umemkanya.
Sijui, sikujua.
Yeah. Okay. Okay, neno lingine. Hiari. Hiari. Ni nini?
Hiari, like, kama like hiari yako.
Yeah.
Like, it's like hiari yako is like, it's up to you, right?
Yeah, unaijua?
It's like, it's your choice.
Okay.
Like, yeah.
Yes, your choice, yeah. Nifikiri hujui hilo. Okay. Neno lingine ni kisia.
Kisia.
Yeah. Kama nikikwambia kisia ile ina kisia nimeshikilia nini?
Oh, like patia?
Yeah.
Like guess?
Yeah, guess.
Kisia kumbe. Sikujua.
Yeah. Hukujua kwa hiyo lakini basi mimi nimekupa jibu.
Yeah, but that's all right. You can give me a hint.
No, but the other hints it's like nakupa jibu. It's not supposed to be like that. So hilo umekosa.
Yeah.
Si ndio? Yeah. Okay. Okay, umepata hilo. Okay, mwafaka.
Yeah. Tumefikia mwafaka.
Manake ni like resolution. Umefikia like sehemu ambaye like umefikia
Yes, umepata.
maelewano.
Yeah, umepata.
Yeah.
Mwafaka ni umekubaliana, umefikia sehemu, umekubaliana wote ya.
Yeah, makubaliano. Yeah,
Yeah, okay. Okay. Maandiko.
maandiko like
Mi mjinga kweli. Why did I Ya mtu akikwambia kuna maandiko pale.
mwandishi. Kuna maandiko pale.
Au like yeah, just neno maandiko. Nisikuambia hata kwenye sentence wala nini. Maandiko maana yake nini?
It sounds like kuandika, like maneno or something.
So what would you say like maandiko ungesema maana yake ni like mtu akikuuliza Farook bwana unajua maana ya maandiko?
I would say no.
Ungemwambia nini?
I'd say like mwandishi?
Ungemuuliza na wewe?
Yeah, I'd be like, I don't know what you're talking about.
Yeah, maandiko ni maandishi baby. Si mtu ameandika, yani ni maandiko.
Oh, cool. Yeah.
Yeah.
Hell yeah, I know that shit.
But you couldn't even explain yourself.
Mwandishi.
You kept asking. Yes.
I wasn't sure, but I had an idea.
No, you need to be sure. At least just like kamatilia pale pale like, you know. Okay, chachuka.
Chachuka.
Yeah.
Mi hii neno sijawahi kusikia. Chachuka.
Chachuka. Chachu.
Chachu. Oh yeah, chachu, like it's like sour.
Yeah.
So chachuka ni nini?
Chachuka which means ime turn kuwa sawa, yeah, imekuwa sawa.
Oh, imesour.
Yeah.
Oh yeah. Like kama imeoza.
Yeah, it's like yeah.
Because huko wanasema maziwa ime sour, so maziwa ime.
Yeah, maziwa yamechachuka, maziwa yamekuwa nani?
Oh, okay.
Yamekuwaje kwa Kiingereza?
Cool.
Yeah, turn sawa. Okay. Chambua.
Yeah, chambua is like
Nyoni chambua kama karanga.
okay, like kwa mfano unataka kupika majani, wali.
Labda nataka kupika wali. Like nataka kupika mchele.
Yeah, okay, mchele, yeah, sawa. So kuchambua manake ni unaondoa zile nani, like uchafu, sijui jiwe.
Unachambua. Okay. Yeah, kuchambua ni yeah. Ndio umepata hilo.
Yeah, like kusafisha.
Kusort out like chambua hii weka huku, hii weka huku.
Yeah, kusort. Yeah. Yeah.
Yeah. Okay, good. Okay, fukara.
Fukara sijui kabisa.
Ukishawahi kuisikia?
No, sidhani kama nimewahi kuisikia.
Mtu anakuambia, ile familia ni fukara sana. Wako fukara.
Like wako like wanajulikana sana.
No.
Wako famous yani.
No.
Kila mtu anawajua.
No.
Kila mtu anataka kuwa rafiki yao.
No. So hiyo umekosa, hiyo umekosa.
Fukara.
Fukara ni maskini.
Oh, dang.
Yeah.
I didn't know that, man.
Yeah. Okay. Kinasa sauti.
Kinasa sauti. Kinasa sauti. Dude, where the fuck?
Hii neno hata mimi mwenyewe sijawahi kuitumia. Kinasa sauti.
Kinasa sauti.
This you should be able to kujiongeza wewe mwenyewe.
Kinasa sauti.
Unaweza ukajiongeza mwenyewe na ukaelewa.
Like, ni neno moja.
Ni neno moja kinasa sauti.
Kinasa sauti. Like, najua sauti maana yake. Kinasa sauti.
Na unajua kunasa vizuri tu.
Kunasa. Kunasa.
Ngoja nikupe maneno mawili kwa pamoja. Ya, niambie maana ya kunasa.
Kunasa is like, it's either like kusmell?
This is so nice.
Kunasa is kusmell.
No.
Kunasa nimewahi kusikia mara nyingi na siwezi kuamini kwamba sijui maana yake.
Yeah. Ni neno umewahi kulisikia kabisa. Sasa kinasa sauti.
Yeah, ni neno la kawaida sana. Kunasa. Hebu ngoja nataka kujua maana yake.
Kunasa.
Kunasa. Kunasa like kutouch.
Yes, baby. Yes.
Yeah.
Yes. Good job.
Okay, so kunasa na sauti. To touch.
Kinasa sauti.
Kinasa sauti. Those don't even go together.
Okay, they don't go together, so you just don't know, so I'm gonna give you the answer.
Kinasa sauti.
Ni microphone.
Yeah, okay. Oh.
You know, like easy.
Kinasa sauti.
Yeah, kinanasa sauti.
Yeah. Kinanasa sauti.
Yes, nimekwambia inaitwa kinasa sauti.
You were saying kinasa sauti. Kinasa sauti.
Yes.
But you were saying kinasa sauti.
Nimekwambia kinasa sauti.
Kinasa sauti.
Sauti.
Kinasa sauti.
Kinasa sauti, kinanasa sauti, kinasa sauti.
Kinasa sauti. Okay, I got you. I got you.
Yeah, ni microphone kwa Kiswahili ndio wanaita kinasa sauti.
Poa poa.
Yeah, au kipaza sauti.
Okay, sawa.
Ya hilo ulikuwa ulijue.
Nilikuwa sijui kwa kweli ni sidanganyi.
Yeah. Kwa vile kizungu kimekamata sana, kinaharibu lugha zetu.
Kizungu, eh?
Okay. I mean Kiingereza. Nimeshakwambia chambua.
Chambua naijua.
Okay, madhumuni.
Eh?
Madhumuni.
Madhumuni.
Yes.
Madhumuni sijui jamani.
Haujui madhumuni au dhumuni.
Dhumuni.
Lengo.
Lengo najua, lengo ni like kila mtu anatakiwa kuwa na malengo.
Okay, sasa hapo umesha nani?
Malengo ni vitu ambavyo unatarajia kufikia.
Okay, yeah. Umepata. Sasa dhumuni ni kama lengo.
Ah, sawa sawa.
Dhumuni is the same as lengo, madhumuni, malengo ya yale yale tu.
Dhumuni. Sawa sawa.
Yeah, yana maana moja. Okay, nafikiri umemaliza baby. Sikuwa na maneno mengi.
Okay. I think I did pretty good.
Okay, ngoja niendelee, maybe nitatoa kichwani. You did really good actually.
Okay, let's do it.
Like,
Yeah, I was kiukweli nilikuwa naogopa kidogo.
kweli? No.
Yeah, nilikuwa nafikiri kwamba nitafanya vibaya.
Mimi ilikuwa ngumu kwangu kutafuta maneno ambayo huyajui kwa sababu nakuongesha Kiswahili kila siku na nahisi unaelewa.
Yeah. Yeah, nakuwa naelewa kwa kweli.
Umeelewa lakini mara nyingi huongei. Okay.
Mara nyingi siongei, ni kweli.
Niambie maana ya kitinda mimba.
Kitenda mimba.
Kitinda mimba.
Oh, like kitu ambacho inazuia usipate mimba.
Kitinda mimba, no.
Ah, sio eh?
Yeah.
Sio birth control.
Nope. Hata you gonna see your birth control.
Kitinda mimba.
You don't know. If I give you a hint, you will know.
Okay, give me a hint.
Nikupe mfano labda. Naweza nikakwambia labda kifungua mimba, unamjua?
Kifungua mimba.
Yeah.
Oh, midwife.
No. So kifungua mimba na kitinda mimba.
Kitinda mimba. Kifungua mimba.
Kifungua mimba ni mtoto wa kwanza kuzaliwa.
Oh, yeah.
Na kitinda mimba
Is so born first and a last, born last.
last born. Born, yeah. Kitinda mimba ni mtoto wa mwisho kuzaliwa.
Sawa sawa. Oh, sawa sawa.
Amemfunga kabisa mlango pale. Na kifungua mimba ndio mtoto wa kwanza.
Oh, amefungua.
Amefungua mlango, yes.
Sawa sawa.
Yes.
Nahitaji kujiongeza kidogo.
Yeah, nilifikiri utajiongeza pale kwenye kifungua mimba utasema.
Kifungua mimba, yeah, damn.
Yeah, I guess it kama haiko kwenye.
Yeah.
Yeah, I think maybe that's all. That's all I had to ask you.
Okay. All right, cool. I think I did pretty good.
Yes.
Kwa kweli lakini
Unahitaji kuongea zaidi. So
yeah, ni kweli nahitaji kuongea. Yeah.
yeah, so that's it for today, guys. Thank you so much for watching. And asante Farook kwa kushiriki.
Karibuni, karibuni.